الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا مولانا محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم، فاق النبيين في خلق وفي خلق، ولم يدانوه في علم ولا كرم، فأبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون، وأحثكم وإياي على طاعته وطاعة رسوله الكريم لعلكم تفلحون. اللهم اجعلنا من المفلحين. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العلي العظيم. إخوة الإيمان، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na rehma na amani kumwendea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na wahusieni na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kujipamba na vazi la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuwe miongoni mwa wale ambao wamefaulu mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tumeingia katika mwezi mwingine, mwezi wa Shaaban al-Mukarram, mwezi ambao ulishuka aya ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwezi huu ukapata utukufu kwa sala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ile sala ambao ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao kama siku ya leo ya Ijumaa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema: akthiru, fanyeni wingi kuniswalia mimi, kwa sababu yule ambaye kwamba atakayekuwa karibu zaidi na mimi ni yule ambaye atakuwa akiniswalia mimi zaidi katika uhai wa dunia. Siku ya Ijumaa ndio siku bora zaidi ya kuzidi kuleta sala ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ambao sala hii kwa ndimi zetu dhaifu pia hatuwezi kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bali huwa tunaponena kumsalia Mtume sema Allahumma salli, Allahumma salli, ewe Mola msalie, kwa sababu ndimi zetu pia haziwezi kumsalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kule kusema tu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, waandikiwa thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo pale mmoja katika masahaba alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, wataka nikuswalie mara ngapi katika siku? Mtume sana akamwambia unavyoweza. Akamwambia basi robo ya wakati wangu nitakuwa nakusalia wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia ni khairi, yani vizuri, inzidta fa khairin, ukizidisha ni khairi zaidi. Akaenda akaenda mpaka mwisho akamwambia, ya Rasulullah, basi mimi wakati wangu nitakuwa nikikuswalia wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jawabu alimwambia Mtume sallam akamwambia, idhan, wakati huo ikiwa atakuwa wewe waniswalia mimi sana, kwanza utaondoshewa hamu yako, yale mambo kwamba una hamu nayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam itakuwa ni mwenye kuondoshea hamu kama ile. Na pia akamwambia utasamehewa madhambi yako kwa sababu ya kuniswalia mimi, yani kumswalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Kwa ile aya, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, imeshuka katika mwezi huu mtukufu wa Shaaban. Ndugu zangu Waislamu, katika mwezi wa Shaaban una fadhila zake. Katika mwezi wa Shaaban kuna mambo ambayo tumeambiwa tuyafanye na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Katika maneno yake matukufu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam idha dakhala Shaaban fatahiru anfusakum wa niyyatu ahsinu niyyatakum fihi. Mtume sana tuambia idha dakhala Shaaban, unapoingia mwezi wa Shaaban, fatahiru anfusakum, zitahirisheni nafsi zenu, zikiwa kuna uchafu wowote, kuna ugomvi wowote, kuna hasadi yoyote, kuna hikdi yoyote katika moyo wako, Mtume wa sallam akwambia usafishe, utahirishe, kwa maana uondoshe ukiwa unania kwamba na ukabili mwezi mtukufu wa Ramadhan na moyo wangu uwe safi. Ikawa unaweza kila siku injini au mashini ya mwanadamu inampeleka ni moyo wake na hawa zake na matamanio yake. Unapoweza kuutawali nafsi yako, yaani ni moyo wako kuutawali, wewe ni minal faizin. Ikawa moyo hauendi unavyotaka moyo, bali moyo wako unakwenda unavyotaka wewe kulingamana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume atuambia sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala Sha'ban, inapoingia mwezi wa Shaabani, fatahiru anfusakum, zitahirisheni nafsi zenu, wa ahsinu niyatakum, na muzifanye nzuri nia zenu. Yani nia ni makusudio kwa mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umenijalia nimeingia katika mwezi wa Shaaban, sasa natengeza nia yangu, nia yangu iwe mzuri katika kukabili mwezi mtukufu wa Ramadhan, nitafanya kadha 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 mazuri ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao yatanifaa mimi katika ulimwengu na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa sallam, kuna watu slogan wanatumia kusema na kutenda. Hii slogan hii wameitoa kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mtume wa sallam ilikuwa hasemi jambo ambalo halitendi yeye Mtume wa sallam, au kuamrisha umati wake kabla yeye kwamba halifanyi jambo kama lile. Kwa hiyo Mtume wa sallam akituonesha na akitufundisha vipi tutatahirisha nyoyo zetu katika mwezi wa Shaaban, vipi tutatengeneza nia yetu katika mwezi wa Shaaban, kuna nini katika mwezi wa Shaaban. Ndio katika hadithi ya Nana Aisha radhiallahu ta'ala anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katika kutahirisha moyo na kutengeneza nia, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu hatta naqulu la yuftiru. Yani Mtume sallam, na Aisha asema alikuwa akifunga mpaka asema hafungui, yani hali atakuwa akifunga mwaka mzima. Wayuftiru hatta naqula la yasumu, na saa nyingine ushika akamtume sallam ka hafungi yuala tumba, wasema huyu Mtume sallam hafungi tena. Wa kana akthara siyamihi fi Shaaban, na ilikuwa funga yake zaidi ni katika mwezi wa Shaaban. Yani mwezi mmoja, na Aisha sema ataweza mwana Mtume sallam kila siku yafunga, kila siku yafunga, mbao wasema huyu anaonekana Rasulullah hatofungua na mwezi mzima atamaliza. Na mwezi mwingine upita Mtume sallam kawa hafungi, mbao wasema huyu hafungi tena. Yote ni kutufundisha sisi tunaweza tukafunga na tuweze tuwe wenye kula, kwa sababu ibada ya somo ni ibada kubwa. Lakini juu ya kwamba sisi tunafunga, ndio wale watu watatu walikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja akawa na madai yake.
Mmoja akamwambia Rasulullah, mimi nitakuwa na sitaki kuoa, nataka mimi niwe ni mwenye kusimama usiku nifanye ibada. Mwingine sitaki kuoa Rasulullah, itakuwa mimi anishughulisha, siwezi kufanya ibada vizuri. Mwingine anamwambia Rasulullah, mimi nitafunga siku zote, baada ya kujua fadhila ya kufunga au malipo ya kufunga ambayo mtu atalipwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallam hakuwakataza na hakuwakubalia. Aliwaambia kila kitu kina hisa yake, kila kitu kina fadhila zake au kina haki zake. Kufunga lazima ufunge na kula lazima ule. Ikiwa huna budi basi funga saumu ya Nabii Allah Daud, siku moja kula, siku moja funga. Buwe anamwambia kwa mimi sitooa, akamwambia la, kuoa lazima uoe, kwa sababu kiwiliwili kina haki. Wewe ni mwanamume, una haki ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu itekeleze. Pia anasema mimi nitasimama usiku kucha, na tunajua qiyamul layl. Ukitaka kujua utukufu wa mu'min, qiyamuhu layl, utukufu wa mu'min kisimamo chake cha usiku, tatajafa junubuhum anil madaji. Mtume akamwambia la, mimi pia nafunga na nala, mimi pia naoa wanawake, mimi pia nasimama usiku, lakini simama usiku na nusu uwe ni mwenye kulala, ili kiwiliwili kiwe chenye kupata starehe. Kina Aisha sema tukimuona akiwa yakifunga tutasema hatofungwa tena, ya ataendelea kufunga. Na siku tukimwona akila tutasema yuwala mpaka amesahau afungi tena. Lakini akabainisha na Aisha akasema funga yake zaidi, yani akifunga sana katika mwezi wa Shaaban ndio akiufunga sana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi nyingine inapokewa kwa Nana Aisha. Nana Aisha ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nana Aisha ana ile elimu aliyokuwa nayo ni nusu ya dini yetu, ni mwanamke, kuonesha kwamba hapa tupata funzo au tupata funzo ya kwamba mwanamke hajakatazwa kusoma. Ikiwa Nana Aisha mke wa Bwana Mtume Muhammad sallam ana nusu ya dini, na si maneno yangu, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallam. Atuambia, alipoambia masahaba, khudhu nisfa dinakum min hadhihi alhumaira, chukue nusu ya dini yenu kwa huyu Humaira, kwa sababu alikuwa ni mwekundu mwekundu, hasa akamuita Humaira, yani kiji chekundu. Kwa Nana Aisha tuambia katika hadithi nyingine, ma raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istikmala siyama shahrin qattu illa Ramadan. Sasa ma raaitu Rasulullah, sikumuona mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huyu ni mke wake, ni kwamba yuko naye kila wakati, kila siku. Asema sikumuona mtume wa sallam istakmala, aikamilisha saumu isipokuwa mwezi wa Ramadhani peke yake. Mtume sallam aikamilisha. Wama raaituhu fi shahrin akthara minhu siyaman, na wala sikumuona Mtume sallam akifunga sana katika mwezi min Shaabana, kuliko mwezi wa Shaaban. Yote ni katika hali ya kutwahirisha moyo wake na kutengeneza nia yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, kana yasumu Shaabana kullah, ilikuwa akifunga Shaabani mwezi mzima. Riwaya akifunga sana, kwa kufunga sana hata siku tatu ni nyingi katika hesabu. Ya nyingine, mapokezi mengine anasema alikuwa akiukamilisha, yani kwa maana akiufunga mwezi mzima Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Katika riwaya Ummi Salama asema sikumuona Mtume wa sallam akifuatisha miezi miwili kufunga isipokuwa Shaaban na mwezi wa Ramadhan, ndio akifuatisha na akifunga Shaabani yote na mwezi wa Ramadhani wote akiufunga Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kwa hiyo riwaya ziko za kufunga sana, riwaya ziko za kufunga nusu, Riwaya ziko za kufunga mwezi mzima aliofunga Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini Bwana Mtume Muhammad sallam alikuwa akifunga sana katika mwezi wa Shaaban kuliko miezi mingine yote? Na yote ni miezi, na yote ni somo, yote ni ibada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mtume sallam akifunga sana katika mwezi wa Shaaban. Usama radhiallahu ta'ala anhu asema, qultu ya Rasul Allah, lam araka tasumu min shahri min ash-shuhuri ma tasumu min Shaaban. Usama alikuwa akishangaa kumuona Bwana Mtume Muhammad sallam akifunga mwezi wa Shaaban, ikabidi amuulize, ya Rasulullah, lam araka, sijakuona au sikuoni, tasumu unafunga, minashari, kutokamana na mwezi, minashuhuri, kutokana na miezi, ma tasumu min Shaaban. Yani kule kufunga kwake kumemsajabisha Usama mpaka akamwambia Rasulullah, naona katika mwezi wa Shaabani wafunga sana. Kwa maana kumuuliza kuna nini ya Rasulullah? Mtume akamwambia, dhaka shahrun yaghfalu an-nasu anha, huu ni mwezi ambao watu wanausahau, watu wanaghafilika nao, baina Rajab wa Ramadhan. Yani mwezi wa Shaaban watu wanaosahau kufunga, wanaosahau kutekeleza ibada kama hii. Mimi nafunga kwa sababu watu wanaosahau. Kwa sababu ya nini? Turfa'u fihi al-a'malu lirabbil alamin. Katika mwezi wa Shaaban ndio amali za waja huwa zapandishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa uhibbu an yurfa amali wa ana saimun, sasa mimi napenda amali yangu ipandishwe na mimi niwe nimefunga. Si kwamba ni lazima, lakini kimapenzi yangu basi upenda zile amali zangu zipandishe na mimi kwa nimefunga. Na hii si ajabu, wanazuoni wanasema amali za wanadamu, kuna amali hupandishwa kila siku. Kila siku amali zetu zinapandishwa. Hizi ni amali za siku. Wale malaika alkirami alkatibin wenye kuandika huwa wakipokezana shifti. Kuna wanaingia, wengine wanasema wanatoka asubuhi wanaingia wengine, ila wengine wanasema wanapishana katika swala ya alasiri. Yanakiingia alasiri hawa hawatoki mpaka alasiri nyingine, wanakuja wengine. Sasa wanaporudi na zile amali za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu wauliza, ya malaikati kaifa wajadtum au kaifa taraktum ibadi, mumewacha vipi waja wangu? Malaika waambia, tumewacha wao yusallun, tumeendelea wakiwa wao wanaswali na tumeondoka wao wanaswali. Kwa maana salatu ni dua, wanakuomba wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo amali za siku unazofanya huwa wale malaika wanaopeana shifti wanapeleka kwa Mwenyezi Mungu kila siku. Kisha kuna kila wiki amali zinapandishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya ile kila siku, kisha kuna amali za wiki nzima nazo hukusanywa mbali zikapelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunapata wapi dalili hii? Tuipata kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wakati alipokuwa akionekaniwa akifunga Jumatatu na Alhamis kwa wiki. Kila Jumatano na Alhamisi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga. Ikabidi masahaba wamuulize, ya Rasulullah, mbona wafunga Jumatatu na Alhamisi? Mtume sallallahu alayhi wasallam nafunga kwa sababu ile ni siku ambayo ulitu fihi, nimezaliwa ndani yake. Kwa hiyo shukrani yangu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wanafunga siku ile ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Amali za wiki zinapandishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na mimi hupenda amali zangu zipandishwe nikiwa hali katika nimefunga. Kwa hiyo kuna amali siku zinapandishwa na kuna amali ambazo kwamba zinapandishwa kila Alhamisi.
Ndio Mtume sana sana, inna a'malu bani adam tu'radu kulla khamisi, haika amali za wanadamu zinapandishwa kila Alhamisi ya Ijumaa. Fala yuqbalu amalu qati'ur rahim, amal yale kata kizazi, yale piga vita familia, amali yake hata afanye hata kesho siku mzima, aliye matozi yote ajaze ndoo kwa matozi yake, lakini mwida amekata kizazi, amali yake haipandi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka apatane na ndugu zake au jamaa zake. Kwa hiyo siku ya Alhamisi zinapandishwa amali kwa mafumo ya hadithi, ni kwa amali zile zinatakabaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa huyu aliokata kizazi amali zake afana uzifanya, lakini zikifika mbele ya Mwenyezi Mungu zinapigwa break, zinakuwa hanga, hazipandi hazishuki, mpaka atengee na aregee na familia yake wawe ni kitu kimoja. Na kuna amali ambazo zinapandishwa za mwaka mzima. Hizo amali za mwaka mzima huwa zapandishwa katika mwezi wa Shaaban. Unajua wanasema ndio kawa Mtume sallallahu alayhi wa sallam anafunga zaidi katika mwezi wa Shaaban, ili siku ile ambayo itakuwa ni siku ya kupandisha zile amali na yeye awe amefunga. Kwa hiyo miongoni mwa mazuri, muamali mzuri mwanadamu ummati Muhammad sallam aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili kuutairisha moyo wetu, ili kutengeneza nia zetu, mmoja katika zinafanya viwili hivi vya vizuri au mambo haya mawili yawe mazuri, basi ni kufunga mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu wa Shaaban. Amali nyingine waweza kufanya kutoa sadaka, kutoa dawa, kufanya khairati nyingine zote kuzifanya ukazifanya katika mwezi kama huu ni bora zaidi mtu kufanya. Lakini tukiangalia aliyokifanya zaidi katika amali katika mwezi huu wa Shaaban, basi ni kufunga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kwa unaweza ukafunga mwezi mzima wa Shaaban ukaunganisha na Ramadhan. Unaweza ukafunga masiku katika mwezi wa Shaaban kisha ukasubiri na mwezi wa Ramadhan. Hiyo unafunga katika miezi kama hii. Kitu ambacho kwamba kimezuiwa kufunga katika mwezi wa Shaaban ni baada ya nusu ya mwezi wa Shaaban, kwa sababu kuna baadhi ya wanadamu husema Ramadhani bado wiki moja, wacha nianze mazoezi kuifanyia mazoezi ya saumu. Hasa afunge katika zile siku 10 za mwezi wa Shaaban. Huku nyuma kote wewe hukufunga, hapo ndio imekatazwa kufunga. Lakini ikiwa umeanza kabla ya mwezi 15 au una ada yako, una desturi yako ya kufunga Alhamisi na Ijumaa, wewe ni kawaida yako wafunga Alhamisi na Ijumaa. Sasa hata ikipita nusu ya Shaabani, umewekewa ni ada yako na desturi, umeambiwa endelea kufunga, hujakatazwa kufunga. Kwa hiyo ikiwa ni desturi yako au umeunga kabla nusu Shaabani, umeruhusiwa kufunga. Sio ufanye mazoezi katika mwezi wa Shaaban au wa Ramadhani bado siku 3 siku 5 waanza kufunga, na hasa ukiona jua linavyokuwa kali namna hii ndio wafanya waanza kuchukua mazoezi, takuwa wapata madhambi, kwa sababu ni makosa kuifanyia zoezi kuifunga saumu ya Ramadhani. Lakini narejelea tena, ikiwa wafunga kabla ya mwezi 15 katika mwezi wa Shaaban, waweza kuendelea baada ya 15. Ikiwa wafunga Jumamosi, Jumatatu na Alhamisi, wewe baada ya Ramadhani wafanya sunna hii ya Alhamisi na Jumatatu, hujakatazwa kufunga baada ya kupita mwezi wa Shaabani mwezi 15. Hufai kufunga ikiwa huna desturi hiyo wala ada kama hiyo. Kwa haya Mwenyezi Mungu atafikia khairi. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu wa Ramadhan, mwezi huu wa Shaaban, aujalie Mwenyezi Mungu kuweza kutayarisha nyoyo zetu, kuweza kutengeneza nia zetu ili kukabili mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa haya Mwenyezi Mungu atafikia khairi. Wallahu yaqulu biqawli yahtadi almuhtadun.
فإذا كنتم وقال عز من قائل عليم. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم الذكر الحكيم. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر فاستغفروه البر الكريم.